Naitwa Korumba Babas na hii ni Report Review, kipindi ambacho mara zote tunapitia na kuchambua zile taarifa ambazo zimesharipotiwa na vyombo mbalimbali ama kwenye mitandao ya kijamii. Tunaweka msukumo na mkazo huku tukichambua uchanya au uhasi wa taarifa hizo. Na kwa siku ya leo tuko jijini Dar es Salaam, tunataka tuangazie namna ambavyo maamuzi yanayoamliwa na serikali yanavyopata changamoto kubwa ya kuathiriwa na watu ambao wanasadikika kwamba wana nguvu ya kifedha ama wakati mwingine ni utekelezaji wa wanasiasa ambao wanakuwa na interest kwenye hayo maamuzi. Mwaka 2026 ndo tunao, lakini mwaka 2022, miaka 4 iliyopita, stendi ya Magufuli Bus Terminal iliyopo pale Mbezi Luis ilikamilika huku ikigharimu kiasi cha fedha bilioni 50.9. Hizo ni kodi za Watanzania, mimi na wewe, uwe unaishi Kagera, uwe unaishi Mwanza, uwe unaishi Arusha, fahamu katika kodi ambayo unalipa imetumika kwa ajili ya kujenga stendi hiyo ya mkoa. Stendi hiyo ina uwezo wa kupokea magari 3,500, yani yakakaa pale yakisubiri kuondoka kuelekea mikoani na katika nchi tofauti tofauti. Lakini stendi hiyo kwa mageti yake ndani ya muda mmoja ina uwezo wa kutoa mabasi 1,000 yakatoka na kuanza safari. Lakini ndani ya hiyo miaka 4 unaelezwa kwamba haijatumika ipasavyo. Mabasi yamekuwa hayaingii katika stendi hiyo, lakini pia yamekuwa yakitokea sehemu zingine ambapo yametengeneza stendi zake kinyume na taratibu na sheria zinazosimamia masuala ya mipango miji, lakini pia masuala ya usafirishaji kwa miongozo ya LATRA. Wiki moja imepita tangu Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kueleza kwamba mabasi yote yanapaswa kuanzia safari katika stendi ya Magufuli. Lakini baada ya kutoa tamko hilo, wamiliki wa mabasi walieleza kwamba wao hawawezi kwenda huko kwa sababu hawajashirikishwa. Hilo pia lilitokea Arusha miezi miwili iliyopita. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mos Makala alieleza kwamba mabasi yote ya mkoa wa Arusha yanapaswa kuanzia safari zake katika stendi ya mkoa wa Arusha, lakini wamiliki hao walimgomea na kueleza kwamba hawakushirikishwa, na baada ya kikao ambacho kiliwashirikisha wakaja na hoja ambazo zilizuia mabasi hayo kuingia katika stendi ya Arusha na kutekeleza agizo hilo. Kuingia kwa mabasi katika stendi ya Ubungo kuna faida kubwa sana kwenye uchumi wa taifa. Cha kwanza, kutarejesha zile fedha ambazo zimetumika bilioni 50.9 za ujenzi wa stendi hiyo, kwa sababu mabasi yatakayoingia hapo yatalipa ushuru, lakini pia kuna wafanyabiashara ambao wana maduka katika stendi hiyo watalipa ushuru kwa serikali, itakuwa rahisi kurejesha fedha hizo. Lakini pia mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa hapo. Kuna madereva wa bodaboda, madereva wa taxi, wote watafanya biashara kwa maana ya kusafirisha abiria, kuwapeleka na kuwatoa hapo katika stendi hiyo ya Magufuli. Kwa hiyo mzunguko wa fedha kwa mwananchi mmoja mmoja utaongezeka, ukiacha tu hiyo fedha ambayo serikali itaipata kama ushuru. Lakini pia kwa usalama wa nchi na taifa pia inakuwa ni rahisi, kwa sababu jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji makubwa barani Afrika na usalama wake pia unategemea anaingia na kutoka katika mkoa huo au jiji hilo. Kwa hiyo kuwepo kwa kituo kimoja pale katika wilaya ya Ubungo pale Mbezi Luis kwenye stendi hiyo ya Magufuli, itakuwa ni rahisi vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kulinda na kusimamia usalama katika eneo moja ambalo na uhakika watu wanaingilia na watu wanatoka. Sasa hapa tumsikilize mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Msando Albert, alafu baada hapo tutakuja na maoni ya kueleza je, ili lifanikiwe hili serikali inapaswa kufanya nini, kwa sababu mawazo ya wataalamu hadi sasa yameshindwa kufanya kazi ndani ya masaa 24, muda ambao mabasi hayo yalipaswa kuanza safari kutokea hapo katika stendi ya Ubungo.
Mabasi yote ambayo yanatakiwa kuanzia safari zake ndani ya stendi ya Magufuli kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na LATRA yahakikishe yanafanya hivyo. Lakini mpaka saa 6 mchana kamati ya usalama tulipoitisha taarifa kutoka kwa meneja wa stendi ya Magufuli na mkurugenzi wa halmashauri, ametuhakikishia kwamba kwa siku ya leo magari yaliyoendelea kuondoka stendi ya Magufuli ni yale yale. Lakini maana yake ni kwamba aidha kwa makusudi wameamua kukaidi kutekeleza maagizo ya serikali au kwa makusudi wameamua kupuuza maagizo hayo, kwa sababu hakuna vibali maalum vilivyotolewa kwa mujibu wa sheria.
Yeyote ambaye hataanzia safari Magufuli anakiuka sheria na tutamzuia asiendelee na safari. Kwa kuanzia kesho asubuhi tutaweka doria. Sasa kuna mtu atataka kujua kwa nini jeshi la polisi. Jeshi la polisi litakaa barabarani kuanzia saa 12, saa 11 asubuhi. Kwanza, gari lolote la abiria lazima likaguliwe kabla ya kuanza safari. Kwa gari ambalo tutalikuta barabarani halijakaguliwa kwa mujibu wa sheria, maana yake ni kwamba haliruhusiwi kuendelea na safari. Sasa utatueleza aliyekukagua ni nani kama haujakaguliwa Magufuli, ambapo ndipo tumeweka miundombinu ya ukaguzi.
Sasa kushirikishwa tafsiri yake ni nini? Wao faida yao kubwa ipo kwenye kushirikishwa. Ndio maana nikasema kwamba mfano Arusha kulikuwa kuna zoezi hili hili, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Amos Makalla alieleza kwamba na alielekeza pia ikawekwa kwenye maandishi kabisa kwamba gari zote zipite katika stendi ya Arusha na zianzie safari pale. Wakasema hatujashirikishwa, tunaomba tuonane na mkuu wa mkoa tuzungumze. Wakakutana na mkuu wa mkoa wakazungumza, kupitia hoja zao hilo zoezi likawa limesitishwa. Wakasema kwamba hadi stendi ya mkoa wa Arusha ikamilike ndipo wao watoke mjini waende kwenye hiyo stendi. Lakini kama hii ya Magufuli imekamilika na bado hawaendi, tafsiri yake hata ya Arusha ikikamilika hawataenda.
Kwa sababu tangazo lake kweli la mashiko, ila muda tuliopewa hautoshi, na katika mchakato kwa kweli sehemu kubwa hatukushirikishwa. Tunasikia kuna kamati zilikaa za parking zikafanya maamuzi. Naomba tushirikishwe.
Sasa kwenye hiyo kushirikishwa, nguvu ya watu wenye fedha na wafanyabiashara iko vipi? Iko hivi. Ukishaleta ushirikishaji, yani mkuu wa mkoa akishawaita wafanyabiashara kuzungumza, mkuu wa mkoa anakuwa na timu yake labda ya watu 10 na wafanyabiashara nao wanakuwa wapo 10. Kwa hiyo wafanyabiashara wanapotoa hoja zao, mkuu wa mkoa inabidi ajadiliane na ile timu yake, alafu ndo aje na maamuzi. Sasa kinachofanyika wakati mwingine katika ile timu ya mkuu wa mkoa akiwa na maafisa wake 10, kama hawa wafanyabiashara wanaweza kuwapata maafisa 6 wakawapa ushawishi wowote, ikiwemo wa kuonyesha hoja zao zina mashiko kwa kiwango gani, au wakati mwingine fedha, au miongoni mwa wale 6 kukaa kuna mtu ana interest na hilo kundi la wafanyabiashara, labda yeye anamiliki magari au anafahamiana na mmiliki magari fulani, akawa amezungumza naye kwa njia ya simu. Kwa hiyo kile kikao, baada ya kutoa zile hoja zao, mkuu wa mkoa haji na maamuzi yake binafsi, inabidi ashirikiane na hao watu 10 watoke na maamuzi ya aina moja, ili hata kwenye ripoti itakayoandikwa ielezwe kwamba mkuu wa mkoa baada ya kukaa na afisa fulani na afisa fulani, kama mkoa tumekubaliana 1 2 3. Kwa hiyo katika wale 10 watu 6 wakasema kwamba hizi hoja za hawa watu wenye mabasi zina nguvu na zina mashiko. Tafsiri yake hata kama mkuu wa mkoa anachokisimamia kiko sahihi, hawezi kutoka na maamuzi yake yeye binafsi. Kwa hiyo ndio maana hoja kubwa hapa inayozungumzwa ni kwamba hatujashirikishwa. Wao wanaamini kwenye kushirikishwa kuna vikao, watawawini wale ambao wanaingia nao kwenye vikao upande wa serikali na kuwashawishi hoja zao zisikilizwe na swala la wao kutoka barabarani na kwenda kwenye stendi ya Magufuli shindikane. Na wakibanwa sana watakubali kupita pale kama njia, kwa sababu watatoa ushuru na kuendelea na safari. Ndio kitu ambacho wanataka wakashawishi, kitu ambacho kitakuwa hakina faida kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania wanataka safari zianzie pale kama ambavyo serikali inahitaji, ili mzunguko wa fedha uwe mkubwa kwa mwananchi mmoja mmoja katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ushuru ulipwe, lakini pia masuala ya usalama yalindwe. Kwa hiyo serikali kupitia mamlaka zake wanapaswa kuzifungia hizo stendi, yani hazipaswi kuwepo, na hao wamiliki wa mabasi wote wanapaswa kurudi kwenye stendi ya Ubungo au stendi zingine zote za mikoani. Kwa kufanya hivyo, hawa wamiliki wa mabasi wakikosa stendi ambazo wanaweza kushusha na kupakia abiria, automatiki watarudi katika stendi ya Magufuli. Hakuna haja ya kutumia nguvu kubwa sana kusema eti wapite wakaguliwe wafanyaje. Stendi ibakie kuwa moja huko sehemu zote, liweko tangazo la kwamba zimefungwa na zifungwe, na ukikutwa unafanya kazi umefungua hizo stendi bubu au hizo ofisi ambazo zinatumika kama stendi, wanapaswa kupigwa faini kubwa ambayo itawafanya warudi stendi moja kwa moja. Lakini hii ya kusema kwamba wapite kama ambavyo Albert Msando anasema kwamba waanzie hapo watakaguliwa na nini, hivyo vibali na huo ukaguzi watu wataununua tu, watakuwa watapita hapo kama njia, lakini mwisho wa siku safari hazitoanzia hapo. Na kutokuanzia safari hapo, tafsiri yake ni kwamba serikali itapata ushuru, lakini hao waliowekeza kwenye hayo majengo Hawatofanya biashara. Kwa hiyo lazima safari zianzie hapo ili huo mzunguko wa fedha uwafikie watu wengine, isiwe kama sehemu tu ya kupita, kuhalalisha, kufanya ukaguzi na kuondoka. Hii ni kama wakati ule ambapo panyarodi walizuka Dar es Salaam, walikopo wanavunja nyumba za watu na kuiba vitu vya ndani ikiwemo TV, sabufa, redio na vitu kama hivyo na kwenda kuviuza. Sasa jeshi la polisi lilichokifanya halikudili na kuwadhibiti panyarodi, lilidili na kuwadhibiti wale wanaonunua vile vitu na kuviuza tena. Kwa hiyo walikopo wanauza vitu used wakafanyiwa msako na wakabanwa kweli kweli, kiwango ambacho ilipunguza watu wanauza vitu used. Kwa hiyo soko la panyarodi kwenye vifaa walivyokuwa wanaiba likawa limekufa. Kwa hiyo automatic hawakuendelea kufanya hiyo shughuli kwa sababu walijua hata tukivunja tukiiba hatuna sehemu ya kwenda kuuza. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ili stendi ya Magufuli ifanye kazi ni kufunga ofisi zote ambazo ni stendi bubu ambazo zimefunguliwa nje ya kituo hicho cha Magufuli. Hilo jambo litakuwa limeishia hapo, kwa sababu stendi ni kubwa, ina uwezo wa kupokea magari 3,500, lakini kwa dakika moja au kwa mara moja inaweza katoka magari 1,000. Hakuna sababu yoyote inayosababisha hayo magari yasiingie ndani ya stendi hiyo, na ukiwafuata wenye magari watakwambia tumewekeza nje ya stendi, tunatoa msaada kwa abiria. Hakuna abiria yoyote aliyeomba msaada kwamba eti akashushwe sehemu fulani. Abiria anapofanya safari anakadiria fedha yake kuanzia anapotoka nyumbani lakini anapoenda. Na ukiangalia gharama ya kwa mfano mtu anatokea Arusha au anatoka mikoani anaenda hadi Kigamboni, unakuta kuna gharama ambayo inaongezwa kwenye ile ile nauli ili kumfikisha kule. Kwa hiyo hawa abiria wote wanaosafiri wamejiandaa kusafiri, hakuna ambaye anahitaji huruma ya wenye mabasi eti asishukie Magufuli, ashukie sehemu nyingine kwa ajili ya kumsogeza. Kwa hiyo hata kama hiyo gharama mtu akujiandaa nayo, kwa sababu ni swala la safari, ataumia mara ya kwanza, mara ya pili atakaa sawa. Tunapata wakati mgumu kwenye stendi zao hizi au vituo vyao hivi bubu ambavyo wao wamefungua. Chakula ukienda kununua ni gharama kubwa, kwa sababu unakuta kuna mtu mmoja tu ambaye anauza pale chakula. Lakini ukienda stendi kama Magufuli utakuta wauzaji wa vyakula ni watu wengi, kwa hiyo hata gharama ya kupata chakula kwa abiria itapungua. Kwa hiyo kuna vitu vingi vina faida ya watu kufanyia hizo shughuli zao kwenye stendi maalum, tofauti na huko ambako wao wanatulazimisha tuende kwenye stendi zao, kwa sababu gharama hata ya abiria namna anavyohudumiwa ni kubwa sana ukilinganisha na kama watarudi pale kwenye hiyo stendi ya Magufuli. Kwa hiyo nitoe heshima kwa wasimamizi wote wa sheria pale katika mkoa wa Dar es Salaam, wasikate tamaa. Hii vita ni kubwa sana kwa sababu ina interest na wanasiasa ambao wanafanya biashara, lakini pia ina interest pia na wafanyabiashara wenyewe ni watu wenye nguvu, lakini katika hili wanalolisimamia lina msaada mkubwa sana kwa uchumi wa nchi, lakini pia kwa mwananchi mmoja mmoja. Wewe una maoni gani kwenye hii report review ya siku ya leo? Weka comment yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.